Bwana Yesu asifiwe sana, watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe, watakatifu. Karibu tena tushirikiane katika shuhuda hizi kutoka sehemu mbalimbali ulimwenguni. Kwa nini tunaleta shuhuda hizi? Kwa sababu neno la Mungu limeshatuambia wazi. Haleluya. Neno la Mungu limetuambia wazi kabisa. Wakorinto 2, waraka wa pili wa Korinto 2 mstari wa 11, shetani asije akapata kutushinda, kwa maana hatukosi kuzijua fikra zake. Haleluya. Kwa Kiingereza tumeambiwa, haleluya, 2 Corinthians 2:11. Why do we share these testimonies? It's because the Bible has made it clear to us, that lest Satan should get an advantage of us, for we are not ignorant of his devices. We are equipping the body of Christ with what information they need, what resources they need from the Word of God to make it to heaven. Believer, saints, beloved, making it to heaven is a journey. And we have also been told in the Word of God, Matthew 11:12, and from the days of John the Baptist until now, the kingdom of heaven suffereth violence, and the violent take it by force. It might not be pleasant for many to hear, but not everyone that is saved, that is claiming to be saved, that is in church, even the ones that are speaking in the Holy Ghost, some of them, not everyone is guaranteed to make it. There's information that we need to have. There is the word that we need to have with us to change the way we do things, to change the way we handle things. That way, when we get to the gate, when we get to the judgment seat of Christ, we have a chance of making it to heaven. Salvation is by grace. Yes, salvation is free. Yes, but many might not even get to the point to see the gate. That is why we are sharing these testimonies. Mpendwa, I will speak to our Swahili speaking audience because I'm going to interpret this testimony, which is spoken in English, for our Swahili speaking viewers that made this request. Let me talk to our Swahili speaking audience, and then I will start. We'll share this testimony together so we can learn some of Satan's devices that many in the body of Christ, especially our young people, especially our children, we are exposing them to unknowingly. Wapendwa, neno la Mungu limetuwekea wazi, ufalme wa Mungu unatekwa na wenye nguvu. Ndio maana tunapata haya maarifa ili tuweze kujua tunaenda vipi siku hizi za mwisho. Kwa hiyo karibu, chukua information zinazokufaa, zisizokufaa achana nazo. Ushuhuda huu unatoka channel ya huyu mama Deeper Believer. Tafadhali nenda msupport. Inawezekana hukubaliani na vitu vyote anavyoongea au huvielewi vyote, msupport kwa sababu tumetoa ushuhuda huu kutoka kwake na tunakuwa waaminifu kueleza tumetoa wapi ushuhuda huu. Hawa ni watu halisi waliokuwa interviewed. Huyu dada anaitwa Julie Lopez. Julie Lopez ni katika kizazi cha tano cha walikuwa wana practice uchawi, ambaye alilelewa katika mazingira hayo. Kwa hiyo kuanzia mdogo anatupa kisa chake jinsi ambavyo Mungu alianza kumuonekea tu maono, lakini kuanzia mdogo alikuwa anaweza mambo ya kuanga, kuruka hewani na mambo mengine kama hayo. Hebu tusikilize. Huyu dada ni asili yake ni mtu wa Spain wanaozungumza Kispanish. Tuendelee.
Hi, everyone. This is Jennifer Bagnashi with Deep Believer. Today, I am excited and ecstatic to have our guest today.
Ndugu yetu Jennifer Bagnashi atamuinterview huyu dada.
She was a fifth generational witch. When I saw her interview, I had to have her on. She was raised into witchcraft.
Alimuona interview yake, amelelewa katika uchawi alivyokuwa kijana.
By the time of her teenage years, she suffered from massive depression. She had many suicide attempts, but at the same time, she was able to cast spells and astral project out of her body.
Alikuwa ana msongo wa mawazo, anajaribu kujiua, lakini wakati huo alikuwa anaweza Kuchawia watu wengine, kupaa angani.
She knows many secrets The enemy. Today, she's going to reveal a few of them. Julie, thank you so much for being on today.
Julie, asante sana kwa kuwa nasi siku ya leo.
Hi, Jennifer. Thank you so much for having me here.
Jennifer, asante kwa kunikaribisha.
It's a pleasure.
Julie, could you tell us how you started off? Tell us about your family and you being a fifth generational witch.
Hebu tueleze kuhusu familia yako na iliishiaje ukawa namna hiyo.
So could we start with your great-grandmother or your great-great-grandmother?
Yeah. So I am originally from Colombia, a place in South America and country in South America.
Mimi natokea Colombia, Amerika Kusini.
I moved to Spain when I was around 6, 7 years.
Nilihamia Spain nilivyokuwa na miaka 6-7.
So my great-grandmother, she was the one that raised my grandmother, my mom, and me.
Bibi yangu mkubwa, bibi wa bibi yangu, alikuza bibi yangu, mama yangu na mimi.
So yes, since a really young age, I started to be trained to be a witch.
Toka mdogo nilikuwa ninafundishwa kuwa mchawi.
At the age of 12, I was consecrated, and I started to have different people training me.
Kuanzia miaka 12 nilikabidhiwa kwenye madhabahu, watu wakinifundisha shughuli hizo za uchawi.
And then my great-grandmother, she never called herself a witch, but she used to do abortions, healings on people.
Bibi yangu mkubwa alikuwa hajiiti mchawi, alikuwa anasaidia watu kutoa mimba, kuponya watu,
She used to also be a medium. And recently we found out that she actually did exorcism on people, which we are trying to understand, but it's quite curious now because my mom and me now, we move in deliverance.
kusaidia kuona katika mambo ya kiroho. Alikuwa eti anatoa watu mapepo pia, lakini kutumia nguvu za giza.
So knowing that she was doing that, so we are actually trying to understand that what she was doing with us.
Lakini cha kushangaza, mimi na mama yangu sasa hivi tuko kwenye huduma ya kufungua watu katika mambo ya kiroho. Angalau sasa hivi tunaelewa kwamba alichokuwa anafanya hakikuwa kutoka kwa nguvu za Mungu.
So when you said healing, I remember you mentioning to me earlier that the many gifts that God gives us, the enemy tries to take them and use them for his purposes.
Je, unaposema uponyaji, nakumbuka ulisema mwanzoni kwamba karama nyingi Mungu anazotupatia, shetani huwa anazichukua, anazitumia kwa ajili ya madhumuni yake.
So explain the type of healings that you say that she did, or healings, you know, so how was that?
Tuelezee huu uponyaji alikuwa anafanya ilikuwaje?
So, for example, if people had like fracture, broken bones, issues, even like babies, if they had like diarrhea, stomach pain, things like this, people will go to her and she used to kind of like pray for them, because she used to move, I believe that she used to move in white magic, but at the same time, probably black magic too.
Kwa mfano, watu walikuwa wanakuja wamevunjika mfupa, watoto wanaharisha, tumbo linauma, vitu kama hivyo. Walikuwa wanaenda kwake, anawaagua, anawaombea. Kwa mfano, alikuwa wanaita hiyo white magic, eti uchawi, uchawi mweupe.
So white magic is when you kind of like help people and you don't harm people.
Uchawi ni uchawi tu, watu wa Mungu, kwamba alikuwa anasaidia watu. Kwa hiyo alikuwa anakataa kuitwa kwamba yeye sio mchawi, alikuwa anajiita yeye ni mwaguzi.
So she used to do that, but obviously, you know that everything that's not guided by the Holy Spirit is witchcraft.
Alikuwa aongozwi na Roho Mtakatifu.
So we believe that she was healing and doing all these things, but a different spirit that is not the Holy Spirit.
Tunaamini alikuwa anafanya yote hayo kwa nguvu za giza, sio kwa Roho Mtakatifu.
So when she would heal people, was there an alternative motive in the spiritual side?
Kwa hiyo alipokuwa anaponya watu, kulikuwa kuna nia nyingine katika ya kiroho kwa nia yake.
So was that person healed, but then something else happened to them that wasn't?
Yeah, so normally when people go to these places to get healed or even to know about their future, or even to speak to their people, to the family that died, what happens is that they are opening a portal.
Mara nyingi watu walikuwa wakienda sehemu hizi kuaguliwa kwa waganga au kwenda kupigiwa ramli, kuangaliwa nyota au kuongea na mtu aliyekufa.
So they might receive healing, but that's not a real healing.
Wanafungua milango ya kiroho.
That is a fake healing, because something worse can come because of that.
Yaani ni uponyaji wa muda, sio wa kudumu na sio halali.
And I have seen a lot of people that actually they go to these healers or shamans to get healed.
Nimekutana na watu wengi wanaenda kwa waganga kama hivi kupata uponyaji, lakini wanajikuta wana ugonjwa mwingine baadaye au wanakufa baadaye, kwa sababu nguvu ile ni ya kutoka nguvu za giza.
And what happens is that after that, they get like a different illness and some people die, because that is not the real power. That is fake. So it's giving you something, but at the same time, it's also taking something from you.
Kwa hiyo unapopewa ule uponyaji, mtu wanachukua kitu fulani kutoka kwako.
So that's how witchcraft and the occultism work. They give you something, but it's not free. You have to pay back.
Wanakupa kitu, lakini hakuna kitu bure kwa mganga au kwa kuhani wa shetani.
You probably your life, your family, illnesses, poverty. So it's never free.
Utapona, utapata uponyaji, lakini utapata umaskini, ugonjwa mwingine, mapepo, mikosi,
And that's why it's one of the reasons why it's so dangerous.
Tell us about when you were, I think, 2 years old.
na nyota yako inaweza kaibiwa, kauziwa mtu mwingine.
You remember your grandmother placing you in a circle of fire.
Kwa hiyo ulivyokuwa miaka 2, unakumbuka bibi yako alikuweka kwenye mduara wa moto.
Could you elaborate on that one?
Yeah, so I was really young. Some people don't understand how I remember those things, but I remember certain things that happened when I was really young.
Nakumbuka nilikuwa mdogo sana. Nashangaa nilikuwa inawezekana nikumbuka hivyo, lakini nakumbuka vitu ambavyo vilinitokea nikiwa mdogo sana.
Like they are really strong experiences. And one of them, I remember I was around 2 years, and my great-grandmother took me to a place, and there was another man in there.
Kimojawapo nilikuwa kama miaka 2, bibi yangu alinipeleka mahali,
And I remember they put me inside a ring of fire, and they started to do something with plants.
kulikuwa kuna mbaba mwingine mahali pale, wakaniweka katika mzunguko wa moto na wakawa wanafanya vitu na mimea.
I believe that it was probably an initiation at that point, because from that point I started to have really strong encounters with the enemy, with the spiritual world in general.
Nadhani nilikuwa ninakuwa initiated, ninaingizwa kwenye kundi au agano la kichawi.
So I believe that that was probably what happened that day.
Naamini ndipo aliponikabidhi wakati huo.
Wow. So that was probably the inception of your start.
Inaelekea hapo ndio ulipoanziwa kuwekwa kwenye mambo ya uchawi.
So what happened when you were 4 years old?
Je, ilitokea nini ulivyokuwa na miaka 4?
You mentioned when you were 4 years old, someone came into your room while you were laying with your mother.
Ulivyokuwa miaka 4, kuna mtu alikuja chumbani kwako wakati ulikuwa
What happened?
So yeah, as I mentioned, Previously to you, I don't think I told you that as I was initiating in the occultism, my aunt, by that point, she was Christian.
umelala na mama yako, umelala usiku. Nilivyosema mwanzoni, nilikueleza kwamba nilivyopelekwa kwenye mambo ya kichawi hayo, mama yangu mdogo alikuwa naye Mkristo, alikuwa wa kwanza kwenye familia kuokoka.
She was the first one in the family. And she used to take me to this church. Obviously, my great-grandmother used to argue with her because she didn't want me to go to this place.
Alikuwa ananipeleka kanisani, japo bibi yangu alikuwa anabishana naye sana, alikuwa hataki nipelekwe kanisani.
But I remember my aunt used to take me to this church, and I remember going to Bible school.
Nakumbuka anti yangu alikuwa ananipeleka kanisa hili, naenda Bible study.
I remember people praying for her and she falling.
Nakumbuka watu walikuwa wanamuombea,
So I used to see that there was something there.
alikuwa kama anafunguliwa. Nilikuwa naona kuna kitu pale,
But obviously at the same time, I was like experiencing all this witchcraft, all this occultism, this demon, these experiences.
lakini wakati wote huo nilikuwa napambana na mambo ya kichawi na nini.
So I remember that around the same time, I was sleeping with my mom, and she fell asleep quite quick, but I know that I wasn't dreaming.
Nakumbuka wakati huo nilikuwa tumelala na mama usiku. Nilikuwa najua sikuwa kwenye ndoto.
I know that that wasn't a vision, that was real.
Nilikuwa najua ilikuwa ni halisi kabisa, wala hata sio maono, halisi kabisa.
And I hear this evil thing coming inside the room, walking like
Niliona kitu kibaya kinakuja, kinatembea kama unavogonga ko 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 ko.
that type of sound. And then as soon as he entered the room, suddenly the atmosphere in the room completely changed and it just became dark.
Ilivyoingia kwenye chumba, ghafla hali ya hewa ilibadilika kabisa, ikawa giza kabisa.
And this evil thing started to speak in tongues, and at the same time he was singing.
Hichi kitu kibaya kikaanza kuongea kwa lugha, na alikuwa anaimba, nasikia kama chombo fulani, kama gitaa fulani hivi, chombo fulani kikiongea, anaimbaimba kwa lugha fulani,
And I hear like an instrument, like I don't know if it was a guitar or what it was, but it was like singing in tongues, and it was like releasing something into the atmosphere that night.
anatamka maneno kwenye hewa.
So obviously I was petrified in like there. I was trying to call my mom, but she wasn't responding.
Najaribu kumuita mama, alikuwa hasikii.
And then this thing came and pulled up the blankets, and he started to touch my legs, my knees, and my feet.
Hili jitu likaja likavuta toa shuka, likanivuta miguu,
And his hands were really hot. So I think after that, I think I passed out, I fell asleep.
mikono yake ilikuwa ya moto sana. Baada ya hapo nilizimia, sikumbuki kilichotokea, kwa sababu ile hali ilikuwa ni na nguvu sana, sikuweza kuvumilia, nilizimia.
I don't know what happened because of the experience. It was so strong that I think I couldn't take it. And then the next day I wake up and I was literally traumatized.
Nilivyoamka,
My mom said that I was like, that he thinks that I was getting crazy because I keep saying Satan was here, Satan was here.
mama yangu anasema anadhania nilikuwa nimechanganyikiwa, napata kichaa. Nilikuwa naendelea kusema, yani kama nimepotea fahamu, ila anasema shetani alikuwa hapa, shetani alikuwa hapa.
I'm hearing something like, he's here. So it was like such a strong experience for me that even now all my family knows that, oh, Julie saw Satan when she was only 4 or 5.
Mpaka sasa familia yangu inakumbuka kwamba nilishaonaga shetani nilipokuwa mdogo.
And that is still in the family. So they know that I had an encounter with the enemy.
Bado familia wanazungumza hiyo story.
And I remember the next day when I wake up and I told my mom that I was doing my hair and I was looking myself in the mirror, and suddenly I saw fire coming out of my eyes.
Kwa hiyo nimekuwa ninapambana na adui toka nikiwa mdogo. Nilipoamka nikamwambia mama, nilikuwa naachana nywele, nilikuwa najiangalia ukutani. Baada ya hapo nikaona moto unatokea kama kwenye macho yangu.
So literally that day I thought I'm getting crazy, what's going on?
Kwa hiyo nikasema nini kinatokea?
I was really young and I couldn't understand all of these experiences.
Mbona macho yangu yanabadilika hivi? Nilikuwa sielewi.
So I saw literally the fire coming out of my eyes and I started to scream, Mommy!
Niliona moto ukitoka kwenye macho yangu. Nikasema mama!
So it was so traumatic. But recently when I became Christian, I had a dream, and in the dream I was trying to chase Jesus.
Ilinisumbua sana akili yangu na ufahamu wangu. Kwa hiyo hapa nilipokuwa tena nimeokoka, nikapata hiyo ndoto.
He was walking in the middle of the street, and I was telling him, Jesus, wait for me, wait for me.
Najaribu hali ninatembea na Yesu, nilipata ndoto hiyo. Lakini anatembea yuko mbele yangu na anasema nisubiri, nisubiri, ananiita.
And he kept calling me, come on, come on. And he started to go up some stairs. So as I was running, trying to chase him, when I reached the top, he suddenly turned around and his face became like a lion covered in fire, and he's jumping me, and I saw his eyes like fire.
Akaanza kwenda juu kama kwenye ngazi, nikawa namkimbia namfuata. Nilipofika juu akageuka, uso ukabadilika ukawa kama simba, yani macho yenye moto.
And then the Holy Spirit told me that the encounter that I had when I was young with the fire in my eyes, that I was experiencing two things.
Roho Mtakatifu akanieleza ndicho nilichoona wakati huo kwenye kioo, macho yangu kugeuka kama moto, giza kwa sababu ya ule uchawi.
Darkness because of the occultism, but also I was having these experiences with heaven because my aunt was taking me to this place and she was already consecrating me.
Lakini nilikuwa napata maono hayo ya kwenda mbinguni kwa sababu Bwana Yesu alikuwa anajaribu kunivuta niishie kwenda kwake.
So it was just like a mix of these two, darkness and light trying to come, and it was just really intense.
Ilikuwa hizi nguvu mbili zinapambana ndani ya maisha yangu, giza na mwangaza.
But at the same time, now I understand what the enemy was trying to do.
Sasa hivi ninaelewa adui alichokuwa anajaribu kufanya.
So that's a perfect example of spiritual warfare, how your aunt was warring for you for the divine, and your grandmother was kind of warring for you for the occult.
Huo ni mfano mzuri wa vita vya kiroho, yaani nguvu za Mungu upande wa anti yako na bibi anajaribu kukupeleka kwenye mambo ya giza.
So I remember
Mpendwa, tunajitahidi shuhuda hizi siwe ndefu, lakini mpaka hapo tulipofika tumeona jinsi alivyopambana kuanzia mdogo katika mambo ya nguvu za giza. Kuna mambo mengi sana huyu dada atakwenda kutufundisha na atatusaidia. Hebu tuendelee.
that, and you said that you had all these experiences.
Nakumbuka alizungumza kwamba
Well, when you were younger, you even had multiple experiences with angels.
ulivyokuwa mdogo
Could you elaborate on that one too?
ulipata kuona maono, ukiona malaika na vitu kama hivyo.
Yeah, so it was also around the same time when all of this was happening. It was like the enemy trying to kill me, But at the same time, God was sending his angels to protect me.
Ilikuwa wakati mambo haya yanatokea, Adui alikuwa anajaribu kuniondoa duniani nijiue, lakini pia unaona malaika alikuwa anatokea kama kunilinda.
And I have different experiences before I moved to Spain. And one of them was once when I went to the shop to buy something.
Kabla sijaenda Spain, mojawapo
I was really young.
nilikuwa nimeenda dukani kununua kitu, kama miaka 6 hivi.
I was probably at that point like 6. And I went to the shop to buy something.
Nilikuwa nimeenda dukani.
And as I was trying to cross, I couldn't see if it was like a car coming.
Nilipokuwa navuka barabara nikaona kama gari inakuja.
And all I felt was a huge van that hit me, but I didn't feel that it hit me.
Nachokumbuka, sikusikia kugongwa.
I felt that I was pulled back like that, and then I felt like the wheels of the car were lifted, and I only got a scratch here on my foot.
Niliona kama nimevutwa kurudi nyuma. Nikaona matairi ya gari yameinuka. Nilipata tu mkwaruzo mdogo tu kwenye mwili wangu hapa mguuni, kidogo sana.
So it didn't do anything else to me, just here, a little injury. But everyone thought that I was dead, because imagine a tiny, skinny 6-year-old, and then this huge van hit me, but I didn't feel anything.
Kila mtu alishangaa. Nilikuwa mdogo sana, wa miaka 6, naendesha baiskeli, lakini gari lilinigonga.
I felt like someone pulled me back, and I felt the wheels of the van just being lifted.
Niliona kama nilivutwa nyuma, yaani yale matairi niliona yameinuliwa.
And that was the first one. And the second one was when I was at my God's parents' farm, and I used to love horses since a really young age.
Hiyo ni mara yangu ya kwanza. Mara ya pili nilikuwa kwenye shamba fulani la ndugu zetu fulani, wazazi wa ubatizo.
I used to ride horses, take the horses and go and for a ride.
Nilikuwa napenda kutembea tembea shambani.
And that day, I remember I was with my godfather and he was riding the horse.
Siku hiyo nilikuwa nina huyo kama anko baba yetu wa ubatizo, kutokana na dini aliyokuwa wakati ule.
I was at the back and we were going up a mountain. So there was all mud, stones, everything. And I was like falling, and I kept grabbing myself to him.
Alikuwa anaanguka
But it was so like that, that I was just falling.
kwenye farasi, nilikuwa naendesha naye farasi.
And suddenly I felt hands that took me from here, lift me and put me on the ground.
Akaona mikono imenishika, imeniinua kutoka kiunoni hivi mgongoni, imeniinua nisikugonga chini kwenye ukuta.
And it reminded me of the Bible verse that says, and he took me out and he put me on solid ground. And it just kept reminding me of that.
Nakumbuka kwenye neno kwenye Biblia inalosema alinichukua akaniweka kwenye mahali palipokuwa imara.
And I know that that day, if I could fall, I would have probably died, because there was a stones, mud, and it was quite high, quite deep.
Ningeanguka, kulikuwa kuna mawe pale chini, ningeumia sana. Na nilikuwa juu kwa sababu nilikuwa mtoto mdogo.
So I know that I could have probably died, but I felt literally someone grabbed me and pulled me down.
Ningeumia, ningeanguka sana. Nilihisi yani kitu, mikono imeniinua nisianguke, nisiguse chini.
And I know that that day, I know that the Lord was also protecting me from there.
Naona kama ni ulinzi tu wa Mungu ulikuwa na mimi.
So tell me about when you got a little bit older, your mother began teaching you witchcraft, but from the white witch standpoint, or you were trained by a white witch.
Hebu nielezee ulipokuwa mkubwa kidogo, mama yako alianza kukufundisha mambo ya uchawi, lakini kuanzia kwenye huo uchawi wanauita uchawi mweupe.
Is that correct?
Amina. Kwenye sehemu inayofuata, video inayofuata, tutazungumzia kuhusu mama yake alivyoanza kumfundisha uchawi, eti wanaita kuna sijui black magic, white magic. Hakuna uchawi mweupe wala mweusi, uchawi ni uchawi. Kwa hiyo huyu binti ambaye sasa hivi anamtumikia Mungu anatuelezea kisa chake alipoanzia. Mpendwa, nia kubwa ya shuhuda hizi ni kuwaonya kama umeokoka au hujaokoka, kama unaenda kwa waganga wa kienyeji, kama unaenda kwa manabii wa uongo hawa wanaouza mafuta na maji, tafadhali okoa nafsi yako, kwa sababu kuna jehanamu na kuna mbinguni. Ukishaenda kwenye makuhani wa giza, hata kama wanakuponya, katika kitabu cha uzima jina lako una hatari ukajikuta jina lako halipo kwenye kitabu cha uzima, na ambaye hayuko jina lake kwenye kitabu cha uzima ana hatari ya kuingia jehanamu. Na sisi tunaochukua muda kuelezea ni kwa sababu mimi binafsi, kutokana na ule mwito ambao Mungu amenitia, sisi siwezi kusema ni huduma, hapana. Ni mwito, mzigo wa kushuhudia Mungu alionipatia. Nikikutana na shuhuda kama hizi, rohoni mwangu ninasema kuna mtu utamsaidia, kuna mtu atahitaji hii information. Kwa hiyo tafadhali, kama hujaokoka, kuna video chini ya hii message sasa hivi tunayoitoa, kuna video ya kukuongoza jinsi ya kupokea wokovu. Tunapokea wokovu bure kwa imani na kwa kumkiri Yesu Kristo, ila kuna maagano. Kama ulikuwa unaenda kwa waganga na hujawahi kupokea kuomba sala ya toba ukavunja maagano, kuna legal rights, kuna haki za kiroho shetani atakuwa nazo kukusumbua wewe mpaka siku utakapofunga macho. Na kuna hatari kutokana na yale maagano uliyoyafanya, kuna vitu fulani vitakufunga, vitakuzuia, safari yako kwenda mbinguni itakuwa ngumu sana. Na kuna hatari sana katika mwisho wa siku utajikuta umetembea kwa kusuasua, hujakutana na vigezo, kwa sababu ukiwa na nguvu za mapepo hata kusoma neno ni ngumu, kutunza utakatifu ni ngumu, mambo mengi yatakuwa yanakuzuia. Kwa hiyo tafadhali fuatilia wokovu, ubatizo kwa jina la Yesu, Matendo ya Mitume 2:38. Tafuta kujua jinsi ya kutunza utakatifu. Bila utakatifu hakuna atakayemuona Mungu.
Ukifungua Waebrania 12:14, tumeambiwa tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote, na huo utakatifu ambao hapana mtu atakayemwona Bwana asipokuwa nao. Ndio maana tunashare hizi shuhuda, tunahimiza watu watunze utakatifu. We are going to go on the next session, the book of Hebrews 12:14. Hebrews 12:14. Follow peace with all men and holiness without which no man shall see the Lord. We are sharing these testimonies because if you used to go to horoscope readings, psychic readings, any kind of non-biblical, new age, anything that you used to be a part of, there is a holiness walk that we need to walk. And there is a high probability that if you did not receive Jesus the right way, according to Acts 2:38, you did not get baptized in Jesus' name, and you are not maintaining your holiness in every way, thoughts, words, action, living a holy life according to the word of God, when you get to the judgment seat of Christ, there is a danger that you might not make it into heaven. People don't like to hear that. People like to hear that, oh, she was a nice person. She was a good person. They'll make it to heaven. We are sharing these testimonies to warn the body of Christ so that they can make it to heaven. One of the callings and the heaviness that I have, a burden that I have, is to inform, we have at Jesus Reigns Restoration Ministry, to inform the body of Christ on what they need to do so they can please the Lord, become saved, remain saved, maintain holiness, please God so they can make it to heaven. That's the ultimate goal. So we are going to go on the next session, on the next message, because we would like for all our viewers, Swahili speaking viewers, internet is expensive there, so we are trying to break our messages into few smaller pieces so they can follow through. May God bless you, and I'll see you on the next one. This is Mama Sims from Jesus Reigns Restoration Ministry. God bless you, and we'll see you on the next video. Bye-bye.